Nashangaa ninapoambia watu ukweli kuhusu manabii wa uongo, naona mapasta wananiambia I am a joker. Pastors, mmetekwa nyara. Pastor wote ana comment kwa comment yangu ati nimechanganyikiwa, ati niko na njaa. Huyo pasta ni mmoja wa kundi la manabii wa uongo. Nataka niseme au mnaitanga top 10 apostles, top 10 prophet Kenya, wote ni manabii wa uongo juu wanauza mafuta, maji na vifagio. Katika kitabu cha Ezekieli 34 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili na watatu kuteremka yote, Ezekiel chapter 34 inasema ya kwamba Bwana akanena ujumbe wa warning kwa wahubiri ama pastors, wachungaji wanaokula kondoo, wanaonyang'anya kondoo na kuwatawanya. Pia kitabu hicho cha Jeremia chapter 23 verse 1 and 2 mpaka 9 na 10, ukisoma utapata Mungu anaongea kinyume. Mungu anaongea kinyume cha wachungaji, pastors. The Bible ya Kisungu inasema, woe unto pastors those who scatter my sheep, wanaotawanya kondoo zangu. Unatawanya kondoo anje? Leo hii watu wengi wamekataa kanisa huku kwa Facebook, TikTok unasikia wakisema waliacha kanisa, hawakuacha Mungu. Kwa nini? Walikutana na wachungaji waporaji wakaporwa. Nataka niongee hivi. Najua mtanifurahia na mimi sitaki mnifurahie. Hata sitaki niwe na kanisa, ati niwe na washirika wananiletea sadaka, kwa maana sitaki kuwa kama nyinyi manabii wa uongo. Yesu hakuna sadaka aliyopokea. Mitume akina Paulo hawakupokea hizo sadaka nyinyi mnaweka maanani, ndio maana mnapora watu. Nataka nitangaze hivi, mapastors, wachungaji, mtubu na mrudie Mungu. Mnapata wachungaji uko hapo na kanisa, huwezi penda mshirika atoangi fungu la 10, na hata shinda ikitokea mnamwangalia kwa vitabu kama alikuwa anatoa fungu la 10, na kama ana hamtamsaidia kama kanisa. Nisikieni, Bwana alituma Jeremia 34 verse 1, the full chapter. Na hii kitabu ingine nilisoma jana. Not Jeremiah, Ezekiel 34, sorry. Ezekiel 34. Kutoka mstari wa kwanza, Bwana anasema, ole wenu wachungaji mliotawanya kundi langu na mkakula zile kondoo mnono.